Anakupenda sana Aisha. Ilifikia hatua alikuja kwangu kuniomba ushauri. Akufate akwambie ukweli wote, ila alihofia utamwacha. Wakati wao walimleta kwako kama mtego, lakini yeye alizama kwako kimapenzi. Vaito, mapenzi ni hisia. Msaidie Aisha.
Yawezekana Aisha ndio muhanga hapa, na kweli anaweza kuwa yupo hatarini au akaamua kujidhuru yeye mwenyewe. Aisha, usifanye chochote kibaya.
Karibuni sana.
Asante kaka Makoko. Nimemleta kaka Tofa maana ameniambia na maongezi na wewe, lakini hata hivyo mimi si mkaaji, nilikuwa naomba niweze kuwaacha.
Tofa, karibu sana.
Asante sana.
Hapa ni kijijini kwenu. Umefanya vizuri sana kutaka kuja kuongea na mimi. Na mimi nilikuwa na wazo kama hilo. Ila ukweli hayo ndio maamuzi ya kiume. Angekuwa mtu mwingine, yeye angewaza tu kukaa na dada yake. Ukweli hizi haiba naziona kwa marehemu baba yako pamoja na pacha wako Tano. Mungu aliwajalia sana hekima, busara zilizotawala katika vifua vyao. Najivunia sana kukutana na wewe.
Mimi niseme nashukuru sana. Lakini pia nimefurahi sana kurudi kwenye uzao wangu. Kila nikitizama watu wake na watu wote waliozunguka na jinsi mnavyotoa tiba, basi najisikia raha sana. Kuna muda najiuliza nilichelewa wapi. Nina mambo mengi sana ya kuzungumza na wewe. Na maswali mengi sana juu ya hiki kijiji. Kwa hiyo naamini kwako ni sehemu sahihi.
Hata mimi na matumaini makubwa sana juu yako.
Hata dada yangu nilipokuwa nahitaji kwenda kwa Ntano akaniambia wewe ndio mtu sahihi ambaye unaweza kunieleza vitu vingi. Kwa hiyo natamani kujifunza kupitia wewe.
Hajakosea kukuleta kwangu.
Kaka Makoko, naomba kuzungumza na wewe kabla sijaondoka.
Bila shaka.
Machibi, tuliza akili. Tuliza kichwa chako. Huu mji ni wa watu na kujua vizuri.
Kaka Makoko, usiwe na wasiwasi. Kuna mtego nimeutega juu ya mtaa. Hivyo tegemea majibu mazuri kutoka kwangu.
Sauda, wewe ni mwanamke jasiri sana, tena shupavu. Lakini kwa nini hili jambo tusubiri msiba kwanza upite, alafu tukamwonyesha huyo bwana anayejifanya kwamba yeye ni kimbelembele, tumuonyeshe kwamba sisi ni wakina nani?
Ai. Aisha! Aisha! Ataitiki.
Aisha, mama la mama, umeenda wapi Aisha? Ni kwenye hii dunia nimekupenda wewe tu peke yako, alafu unaniacha uelewe ulikoenda. Mtu yeyote akikugusa atanijua mimi ni nani. Oja, atakuwa wapi?
Dashi, hawa ni ndugu zangu. Huyu anaitwa Lulu, ni mtoto wa dada yangu. Huyu pia anaitwa Kashinde, ni mdogo wangu. Tulikuwa tukiishi kama ndugu kule mjini. Kusema ukweli, Kashinde alikuwa bega kwa bega kunisaidia kuhusu jambo langu la mume wangu Muhina hadi kufika hapa. Na hakuishia hapo tu. Tumepitia mengi sana mpaka kufika hapa. Hajanitupa, ona leo wamekuja mpaka hapa. Namshukuru sana Kashinde, amekuwa kama ndugu vile kwangu.
Unasema huyu mwanao na huyo mdogo wako, ila wao wamekuja hapa walikuwa wanamuulizia nani Machibya. Mimi nikawaambia kuna vijana walikuwa wanataka kutoroka, ila hawakufika mbali, wameishia njiani, wamefariki. Huyu unamsema mwanao huyu akaanza kulia, mimi nambembeleza. Nilivyoanza kumbembeleza tu na nyinyi mnarudi. Kwa mpaka dakika sasa hivi sielewi, yaani sielewi kabisa.
Wewe Lulu, ulikuwa unalia nini sasa?
Mamdogo, unajua mimi niliposikia kuna vijana wawili wametutoka, nikajua basi ni Dee na Machibya, kwa sababu wao ndo wana mambo ya kijingajinga. Naomba uniambie mama, ni wao au?
Jamani mwanangu, pole. Umemlilia mtu ambaye yuko hai, anapumua vizuri tu. Machibya hayupo, ila yupo huko kwingine tu. Baadaye mwenyeji wetu kama hataruhusu, basi atatupeleka.
Asante Mungu. Mamdogo, naomba unipeleke hata sasa hivi. Nimemiss sana chibaba wangu.
Kiukweli niliingiwa na simanzi. Hata ningekuwa mimi ningestuka, kwa sababu hawa vijana hawakuwa hapa. Laiti wangekuwa hapa ningewajua kwa majina na ningejua jinsi gani ya kukuelezeni vizuri.
Dasara, vipi kuhusu Tumo? Wamekuamlia nini baada ya mazishi? Tarudi mjini au unailea huku huku?
Usinikumbushe machungu mdogo wangu. Sikufanikiwa kuuzika mwili wa marehemu baba yake. Baada ya kufika hapa, taratibu zikapangwa mwili kuzikwa, lakini haikuwezekana. Jeneza lilipaa.
Na hadi leo hii hatujui mwili uko wapi. Kiukweli ni majanga matupu. Yaani sijui hata kwa nini inakuwa hivi. Mbona imekuwa tofauti sana? Sijui kuna nini yani. Umenikumbusha mbali sana.
Kumbe mzigo wa Muina. Jamani, Muina huyu huyu. Yaani kumbe kizazi chake kipo na kinaendelea kuishi. Ama kweli kiboko. Unajua leo Sauda amefiwa na mwanawe. Huyo mtoto ni wa Muina. Mwenyezi Mungu amemchukua. Lakini huyo atakuja kulisi mkoba. Muina kiboko. Yaani hii inaitwa weka mbali na watoto. Ila nikushauri kitu ndugu yangu. Kama kweli huo mzigo wa Muina, sasa wewe mjini unaenda kufanya nini? Mimi ninachokiona ubaki tu hapa hapa. Lea mimba yako. Ukishajifungua mali zote za Muina zinakuwa za kwako, kwa sababu hakuna mtu yoyote yule atakayekufuatilia isipokuwa utabaki wewe na mwanao tu. Ngoja mimi niende kisimani. Nyie endeleeni hapo kukaa kupiga story, mimi nije niwapikie ugali mle. Mapombe akija na kidomo chake tutamaliza kazi kila kitu. Sawa jamani? Karibuni wageni zangu. Wewe tata sana.
Ninachojiuliza, mbona imekuwa ghafla sana? Alafu pale tulivyomkwepa Vaito kama hayuko sawa hivi. Ila ninachojiuliza zaidi ni kwa nini naye ameenda kumtafuta pale nyumbani kwao. Nahisi kutakuwa na tatizo.
Na kingine, kwa nini Vaito azunguke akiwa na mavazi yale? Wakati fika tunajua kabisa mganga yoyote hapa kijijini kwetu akivaa mavazi ya kawaida ni kuna shida au ana safari. Anazunguka na yale mavazi na hajali lolote. Mimi naona tuwe macho kulifuatilia hili.
Huyu mwanamke atakuwa ameelekea wapi? Ama kweli hasira hasara. Wanasema kila kitu kinatendeka kwa sababu. Mimi sikutaka kujua sababu ya kwa nini mwanamke alifanya vile. Na siku ya kufanyani miti yote huteleza. Sasa sijui nifanye nini. E Mungu, naomba nipe mwangaza. Aisha mama, uko wapi?
Usinikimbie wala usiniogope.
Samahani, kuna mtu namuulizia. Nimeenda alipokuwa naishi, nimeambiwa amehama muda mrefu sana. Nina shida naye na natamani sana kuonana naye.
Anaitwa Mapombe.
Mapombe? Wewe unamjuaje Mapombe? Na mbona uko hivyo kama ndege tausi? Na una shida gani naye huyo Mapombe wewe?
Yeye ni mganga mwenzetu. Naomba unisaidie kama unajua chochote kumuhusu yeye.
Kwa hiyo wewe naye ni mganga? Kumbe kwenye hiki kijiji kuna wanawake wazuri. Huyu mganga huyo kawe Masepetu. Sawa.
Asante.
Mbona kama hiki kidani ni cha uzao wetu jamani? Sitaki kuamini kama nakifananisha. Hapana, ni chenyewe kabisa.
Nani wewe? Nani? Fundi? Mtaalamu? Madam? Twende.
Ah, kaka Makoko, kuna baadhi ya vitu natamani kuvijua vingi sana, kwa sababu hata nilipokuwa nimeokotwa na waganga wa bahari wamenisimulia vitu vingi sana. Wamenisimulia utofauti kati ya vijiji hivi na kwetu na kijiji chao, lakini pia wamenipa hadi hadithi ya baba yangu kwamba nyinyi mulizika nguo tu, hamkuzika mwili. Lakini pia wamenipa hadithi ya mtu anaitwa Mube, lakini nahitaji kumjua vizuri Mube ni nani.
Hilo jambo la Mube linahitaji muda kidogo, sio jambo la kutaka kulijua kwa haraka hivi, kwa sababu Mube ni mtu tishio sana katika kijiji chetu na vijiji vyote vinavyotuzunguka. Ila mi kuna jambo ambalo natakiwa nilifanye juu yako. Kwanza nikupeleke katika ardhi ya mizimu, ukakanyage ardhi ya mizimu ili watambue uwepo wako hapa kijijini, maana natakiwa nikauone uwezo wako kabla sijaanza kufanya vitu vingine juu yako.
Sawa, mimi nimekuelewa. Na vipi kuhusu kaka Ntando?
Kuhusu Ntandu, kutokana na dharuba alizozipitia mjini huko akiwa anakutafuta na misukosuko mlipitia njiani wakati mnakuja, kidogo afya yake kama imezorota kidogo, hayuko sawa kiafya. Kwa hiyo akaniomba kwamba kidogo nimwache apumzike, atakapokuwa sawa tutaendelea na zoezi letu.
Lakini kuna jambo jingine hapa. Toka nimefika katika kijiji hiki sijakutana na dada Halima, maana aliteseka sana mjini kunitafuta.
Kuhusu Halima, kuna mgonjwa alienda kumtibia kijiji cha tatu, naye hajarudi. Nadhani atakaporudi tutakutanisha naye.
Sawa, natamani nimuone na nimuombe msamaha.
Samahani kaka, nimekuletea mgeni wako. Kwenye harakati zangu nilikuwa napita pita nikakutana naye. Kiukweli nilimuogopa kwa sababu kajichora chora, ila baadaye aliponihakikishia kwamba sio mtu mbaya na akanieleza kwamba ana shida na wewe, ndio nikaona nimchukue ili nimlete kwako.
Ah, sawa. Naomba tupishe kidogo.
Eh?
Naomba tupishe.
Ah, sitakiwi kuyasikia mnayoyazungumza. Ah, sawa baba.
Vipi? Mbona upo hapa muda huu? Kuna tatizo?
Lipo, lakini si kubwa. Naomba kuuliza kwanza, una taarifa yote kuhusu pacha wake na Tano? Tofa yuko wapi kwa sasa? Maana najua atakuwa amefika hapa, na hii yote kwa sababu
Wewe umejuaje kuhusu hilo?
unajua kipindi ambacho mlikuwa mkimtafuta alikuwa yuko kwetu, na sisi tulimsaidia. Alipotengemaa kidogo akaona arudi kwao, lakini sikumrudisha mimi, alikuwa na mdogo wangu. Ila usijali, baba hajui chochote kuhusu mimi kuja huku. Na kingine, huyu kijana nimemwona na kidani, kidani ambacho ni utambulisho wetu, na hawezi kuwa nacho mtu yoyote yule zaidi ya uzao wetu. Sasa kinachoniumiza kichwa, huyu kijana ni nani na hichi kidani amekitoa wapi? Na kingine kikubwa kilichonileta hapa, naomba unisaidie Mapombe. Mimi nampenda sana Tofa, sijiwezi kwa chochote kwake. Naomba unisaidie, unikutanishe naye, niongee naye. Kiufupi, natamani sana niwe mke wake. Naombeni mlijadili hili.
Kumbe Tofa alikuwa kwenu. Na imekuwaje mpaka ikawa hivyo? Ila asante sana kwa kumsaidia ndugu yetu. Kingine, huyu kijana niko naye hapa tena muda mrefu kidogo, na kama ulivyosema na kuwakilisha kwangu mimi, na ibidi mimi nikutane na baba yenu, nikae chini nizungumze naye, anihakikishie katika hili, na kama yeye atathibitisha kuwa kidani cha kwenu itakuwa vizuri, na hisi huyu kijana atakuwa amepata ndugu zake, maana hata yeye alikuwa anatafuta sana ndugu zake. Ila kuhusu hili jambo la Tofa haitowezekana. Tambua wewe ni mganga wa bahari, japokuwa hujarasimishwa kuwa mganga rasmi. Huenda ungekuwa huko watu wengi wangekuwa chini yako, ila kwa sasa bado. Nafikiri unatambua kwa desturi na mila zimeshawekwa tayari.
Mapombe, sheria zimewekwa ili zivunjwe. Kuna muda kila kitu kitavurugika, sio lazima uishi humo.
Kwa hili kama nilivyokuambia, haliwezi kuwezekana. Tambua Tofa pia nao ni mganga, japokuwa hajakabidhiwa mikoba. Na utambua fika, japokuwa una nguvu, na nguvu zake na nguvu zako haziwezi kukinzana. Kwa na kuomba kuwa na subira, kila kitu kitaenda kwa utaratibu.
Tambua mimi nampenda na naweza kufanya kitu chochote kwa ajili ya Tofa wangu. Mimi naomba nikuache, ila baba asijue chochote kama nimefika huko.
Machibya, kulikoni na haya mavazi uliyoyavaa?
Hem, tuachane kwanza na haya. Kiukweli nimefurahi sana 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 kukuona. Unajua nilikumisi kiasi gani mpenzi wangu. Nimefurahi sana sana, nashindwa mpaka kuelezea furaha yangu.
Hata mimi nilishindwa kuvumilia kuishi mbali na wewe. Machibya wangu, mimi nakupenda sana, na wewe ndio furaha ya moyo wangu, na wewe ndio mwanga katika maisha yangu. Ukiwa mbali na mimi nateseka, na ndio maana nilimwomba Kashinde anilete mpaka huku. Lakini natamani kujua ni kwa nini umevaa haya mavazi.
Mimi najua natamani kufahamu mengi sana, lakini sio haraka kiasi hichi. Taratibu mamangu, utafahamu kila kitu. Maadamu upo, hakuna linaloshindikana. Karibuni sana.
Maimuna, najua fika wewe ndio umeenda kusambaza habari za msiba mtoto wangu kwa waganga. Sasa nataka uniambie, ulizipata wapi mpaka ukawa mjumbe wa nyumba kumi kwenda kusambaza habari ambazo zisizokuhusu?
Da Sauda, kiukweli mimi nilikuwa naenda kwa mkunga, na pale mimi nilikuwa naenda na shida yangu ya chango. Lakini cha ajabu nilipofika pale nikawa namsikia anapiga makelele na analia. Nikamuuliza shida nini, ameniambia kuna msiba, na yeye ndio alionipa taarifa kwamba niende nikawaambie waganga wote wa hapa kijijini.
Oh, vizuri. Umekuwa kijumbe mzuri sana. Sasa kwa nini ulivyopata hizo taarifa hukunitafuta mimi muhusika, yaani mama wa mtoto, ukatoka mbio mbio kwenda kuzitoa habari kwa waganga? Hmm? Yaani siku hizi umegeuka kijumbe wa nyumba kumi, kubeba habari ambazo hazikuhusu na kwenda kuzisambaza kwenye mitaa. Maimuna, najua sana una chuki na mimi, na najua ulilifanya hili makusudi ili mimi nidhalilike. Na nimepata habari zenu, mnanikalia vibunge kwa na hao wambea wenzako vishankupe, eti oh, alitaka afanye hivyo ili mtoto wake afe, na ndio maana alikuwa anazurura zurura ovyo ili aweze kuficha aibu ya kuzaa na kaka yake. Hmm? Kwa taarifa yako Maimuna, na uende ukaambia hao vishankupe wenzako hao, najua mtoto wangu hajafa kwa mpango wa Mungu, amekufa kwa mpango wa wanadamu ambao wanachuki na mimi, hawataki kuona maendeleo yangu. Mmemuua kaka yangu haitoshi, mkamua mamangu haitoshi, bado mkamua mtoto wangu. Na mnanitafuta muniue na mimi, na hamuniwezi. Na mimi ndio Sauda. Na nawaambia hivi, maneno yenu nyie sio mkuki na wala sio tandiko kwamba nitakosa pa kulala. Mpo na mtendelee kuniona, na nitamwadhibu mmoja mmoja anayeingilia maisha yangu. Na huu moto mmeuwasha na hamwezi kuuzima. Nenda kote kawaambie, yani Sauda ndio mmeshawasha moto. Na kwa taarifa yenu, kakaangu ndo kashafika. Mpo sasa, nina nguvu. Yaani ile nguvu mlikuwa mnaiona ya mtu mmoja, sasa tuko watu hawa wawili, na ndio mtatambua kwamba mimi ni nani. Mnanikalia vibunge, mnanijadili maisha yangu mimi, mnanilisha eh? Hata kama ningezaa na dunia nzima ilikuwa na husu nini?
Da Sauda,
Nini?
lakini mimi mbona sipo hivyo unavyonifikiria? Alafu mimi mbona nakupenda tu dada yangu. Mimi wala hata sikuchukii. Nilichokifanya mimi, nilichoagizwa na mkunga kwamba niende nikatoe taarifa. Sasa hapo mimi kosa langu nini?
Kwa upendo gani ambao unao wewe? Mm? Ungekuwa na upendo ungeonyesha mwanzo. Yaani ungenitafuta kama binadamu, kama mwanamke mwenzako. Alafu nikikuangalia macho yako hayo, umekuja pale msibani ili uweze kuyachukua ya ndani na ya nje, uende ukayamwage kwa hao mbea wenzako mnaokaa kitako kunijadili. Sasa Maimuna, nakuonya, ulioyasikia mule ndani ya sirini, nikiyasikia nje, he, utajua kama ubongo wa sisimizi unakaa wapi.
Sawa, nimekuelewa. Unajua mimi nakupenda sana. Na kwa kutaka kukuthibitishia hili, ngoja nikwambie kitu. Hivi unajua matatizo bado hayajaisha kwako?
Unasemaje?
Kuna mwanamke amekuja na ni mjamzito. Na huo ujauzito ni wa Muina.
Leka bamujane ye mama, yali abandi ye mama baramujanye. Leka bamujane ye mama, yali abandi ye mama Baramujanye. Reka bamujane ye mama, yaliye babandi ye mama baramujanye. Ye batama ngave abana tulaziye, tumekuja vijana wenu, tunagombeni mtupokee. Nimemleta Tofa kuja kukanyaga katika ardhi yenu, mumpokee kijana wenu. Lengo ni kutambua uwezo na nguvu alionao, aweze kuirithi mikoba yenu kama ilivyokuwa mila na desturi zetu. Tunaombeni sana wazee, mumpokee. Yeye ndio shujaa wa kijiji chetu, na shujaa amefika na ninakuja kumkabidhi kwenu. Tunaombeni wazee wetu, tunaombeni sana sana kwa unyenyekevu ulio mkubwa, mtupokelee kijana wetu. Tofa, piga magota. Leka bamujane ye mama, yali ye babandi ye mama baramujanye. Leka bamujane ye mama, yali ye babandi ye mama baramujanye. Leka bamujane ye mama, yali ye babandi ye mama baramujanye. Fumba macho, tuambie, unaona nini?
Kuna vivuli naviona. Kuna vivuli vitatu naviona, lakini nashindwa kuwatambua ni wakina nani. Lakini pia naona jeneza la Muina bado liko angani halijashuka. Lakini naona usiku wa kiza ulioambatana na radi kali, alafu kuna nguvu zinakinzana.
Fumbua macho. Hicho unachotuambia uko sahihi?
Ndiyo, ninachokisema kina ukweli ndani yake.
Leka bamujane ye mama, yali ye babandi ye mama baramujane. Leka bamujane ye mama, yali ye babandi ye mama baramujane. Fumba macho tena. Aha. Bado unaona nini?
Kile nilichosema mara ya kwanza. Bado naona vivuli vya watu watatu, lakini nashindwa kuwatambua ni wakina nani. Lakini pia bado naona jeneza la Muina halijashushwa liko angani, na usiku wa kiza ulioambatana na radi, na nguvu za kiza zinazokinzana.
Fumbua macho. Simama uende nyumbani, lakini nenda kwa dada yako. Tambua hicho ulichokiona ibakie kuwa siri yako, usije ukamwambia mtu yoyote yule.
Anaonekana ana nguvu kubwa sana na anao uwezo kuupokea mkoba. Hicho alichosema amekiona, ni wazi anaonesha ana nguvu kubwa sana kuliko ndugu yake.
Ni kweli, huenda huyu ndio akawa wa kwanza kuzaliwa, yule mwingine ndio akafuata. Huyu ndio wa kwanza kuona jua na ndio alipaswa kulisi mikoba awali.
Sawa, sasa inabidi tumkabidhi mkoba kwa haraka sana.
Natakiwa tufanye hivi.
Funga funga tuondoke,